Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Taasisi ya ZOP imewataka wenye vipaji vya uchoraji Zanzibar kujitokeza kwa wingi katika mashindano ya uzinduzi wa brandi ya mchoro utakaotumika katika basi litakalotoa huduma za afya kwa jamii. Amesema hayo katibu wa taasisi hiyo ya ZOP, Dr. Naufal Kasim Mohamed, huko katika ukumbi wa mikutano ya ofisi hizo zilizopo Mombasa, wilaya Magharibi B. Amesema lengo la kuanzisha mashindano hayo ni kuibua vipaji vya wasanii na kujitangaza ili kufungua fursa mbalimbali zitakazojitokeza na kuongeza uwingi wa ajira kwa kujikwamua kimaisha.
Sisi tulivyoanza sasa hizi ya vijijini tulikuwa na basi letu, kibasi chetu tunaita cha Costa. Lakini ni kibasi kwa sababu kibasi ambacho chembamba, ndani tumeweka partition. Kwa hivyo watu wanaingia wagonjwa wanaonwa, lakini sio comfortable. Sasa ndani huoni raha, hujifeel kama clinic. Kwa hivyo Mungu amejalia donors wetu wakaja wakasema kwa nini tusipate basi kubwa zaidi? Yaani wao wenyewe wame realize ile service tunaitoa kule mashamba na sehemu nyingine. Kwa hivyo wakasema kumbe nyie hamuhitaji basi, mnahitaji nini? Dispensary inayotembea kama alivyosema Kingi, yani iwe mle ndani mtu akiingia anajihisi kuwa yumo ndani ya clinic, hayumo ndani ya basi. Kwa hivyo hata ukiliangalia ili basi lenyewe utaona lina split unit. Kwa hivyo tuko kama tumo humu ndani kwa mfano. Ukiangalia zimefuata zile standard kidogo za hospitali, ile kwa chini ya kukanyagia si tiles, kwa sababu hospitali kikawaida haitakiwi na tiles. Si kuna material ambayo kikawaida ndio inatumika duniani kote, ili wanasema ni antibacterial, yani mtu atakapokuja na bakteria pale, ukiwatoka pale wewe huachi pale kwenye. Kwa hivyo tu imejaribiwa kutengenezwa ki hospitali zaidi ili iwe kweli ni dispensary inayotembea.
Kwa upande wao, wajumbe wa taasisi ya ZOP, Salma Saidi na Nasor Hilal, wamesema mashindano hayo ya kuibua vipaji kwa vijana wa Zanzibar ili kuwanyanyua wasanii wa uchoraji wa ndani kwa lengo la kuwatangaza na kuahidi kuwa kazi zao wanazozifanya hazitakuwa za bure bali zitawaletea manufaa makubwa baadaye.
Kwa hiyo lengo ni kuwainua wale vipaji vile vidogo vidogo, kuwatangaza na kuona washiriki kwa wingi ili waoneshe kazi zao, na pengine atashiriki katika mashindano haya, anaweza kaja mashindano mengine makubwa yule mtoto, lakini tayari kishaibuka, kishaondosha hofu, kishapata experience ya kwenye mashindano haya. Kwa hiyo lengo ni kuwaibua vile vipaji vidogo, kuviinua, kuvinyanyua, kupaza sauti zao, lakini na watu wazima pia kushiriki. Lengo hasa ni Wazanzibari kuona thamani ya ile sanaa yao, ule ubunifu wao, akili yao wanayotumia katika masuala ya kubuni na kutengeneza kitu. Tunataka kuinua hivi vipaji.
Mjumuiko huu ni zile huduma zitakazotolewa za kiafya, japo ni ndogo ndogo pale, lakini zitakuwa na faida yake. Na faida ya tatu ni kile kitendo cha kusubiri lile basi ambalo linakuja. Kwa hivyo pale ni kama sehemu ambayo watu wote watapata taarifa kwamba kuna basi linakuja na huduma zake ni zipi. Kwa hivyo hamu yao ya kungoja na kuona itakuwa kubwa, na watapata kujua kwamba lile basi ni lao wao walioko pale na wengine ambao pale hawapo, lakini taarifa zinaweza zikawafikia kwamba basi linakuja ni kwa ajili yao. Pamoja na faida itakupatikana kwa wale wachoraji kwamba juhudi yao na kazi yao ya mikono ni kwamba haitopotea bure, watapata nafasi. Maanake yule mshindi pamoja na kwamba atapewa tuzo ya zawadi ya kushinda kuchora, lakini hebu tutizame ile fahari atakayokuwa nayo yeye lile basi linapopita kwamba kuna mkono wake pale. Kwa hivyo ile pia ni faida. Kwa hivyo faida hizo nimezitaja chache, lakini bila shaka kwenye mkusanyiko wa watu kunakuwa na faida nyingi pia.
Katika kuwania ubingwa wa uchoraji wa michoro wa brand itakayotumika katika basi litakalotoa huduma za afya kwa jamii, ambapo mashindano hayo yatafanyika katika viwanja vya kusherehekea watoto Zanzibar Park mjini Zanzibar na kupatikanwa kwa mshindi. Zaituni Baraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.